Ikikutangazia kutoka jijini Dodoma. Karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari tulionayo usiku huu. Maadhimisho ya kumbukizi miaka 5 ya kifo cha JPM yafanyika Chato. Na katika michezo, Wajerajera Tanzania Prisons kukuana na Singida Black Stars kesho jijini Dodoma. Na kimataifa, watu 23 wauawa Maiduguri nchini Nigeria. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Mindi Joseph. Tuanze na taarifa inayohusu serikali ya Tanzania imesema itatoa kiasi cha shilingi milioni 100 ili kujenga na kukamilisha makumbusho ya hayati Daktari John Pombe Magufuli. Mwandishi wetu kutoka mkoani Geita na taarifa zaidi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali itatoa shilingi milioni 100 ili kukamilisha ujenzi wa makumbusho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni hatua ya kuendelea kumuenzi kwa vitendo. Akizungumza katika maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo cha Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano, makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kwa kutambua na kuenzi mchango wake, Rais Samia amekuwa akifuatilia ujenzi wa makumbusho hayo na kwamba atatoa fedha hiyo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa makumbusho hayo.
Mchango wa hayati John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akifuatilia kwa karibu ujenzi wa makumbusho yake hapa Chato. Mheshimiwa Rais ametaarifiwa kwamba ili ujenzi wa makumbusho ya hayati Pombe Magufuli yakamilike, zimepungua kiasi cha shilingi milioni 100 ili kukamilisha makumbusho yake. Ninafurahi kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kutoa fedha hizo zote ili kukamilisha kazi hiyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza namna hayati Dr. Magufuli alivyotenda kazi zake wakati wa uongozi wake na kusisitiza wananchi kuendelea kumuenzi kwa vitendo.
Kumwenzi hayati Dr. Magufuli kwa kuendelea kutekeleza azma yake ya kudumisha tunu ya amani tuliyonayo ili iendelee kuwa msingi wa mafanikio yetu kiuchumi na kijamii katika nchi yetu. Niwaombe viongozi wa dini kwa nafasi zenu muendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani.
Viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kutoa salamu, huku kila mmoja akifafanua namna alivyofanya naye kazi Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake.
Hatuwezi kujitenga na sifa hizi kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mchapakazi, alikuwa na akili za ndani ya darasa, lakini pia hata nje katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mzalendo. Uzalendo unajengwa na uwajibikaji, uaminifu, uadilifu, lakini pia kupenda maendeleo.
Lakini jambo moja la maana la msingi sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, pamoja na ukweli kwamba hatuko naye duniani, bado anaishi kwenye mioyo ya Watanzania. Na hii haikutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu alifanya kazi nzuri, aliheshimu Tanzania, lakini muhimu zaidi aliwapenda Watanzania.
Kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imesema imeweka mkakati wa kuhakikisha unaongeza mchango wa mapato yasiyo ya kodi kutoka asilimia 3 hadi kufikia asilimia 10 ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo, hatua inayotarajiwa kuingiza takriban shilingi trilioni 5 kila mwaka. Tupate taarifa zaidi kutoka jijini Arusha.
Waziri huyo amebainisha hayo jijini Arusha wakati wa mkutano wa wakurugenzi wa bodi za kampuni ambazo serikali ina umiliki wa hisa chache kwa mwaka 2026, ambapo amebainisha kuwa jambo hilo linaweza kufikiwa ikiwa viongozi hao wataongeza ubunifu, wepesi wa kufanya maamuzi pamoja na kuwa na mtazamo wa mbele katika uongozi. Taarifa zinaonyesha kuwa kwa sasa kampuni zenye hisa ndogo za serikali zinachangia takriban asilimia 18 ya taasisi zote 308 zilizopo chini ya usimamizi wa msajili wa hazina, Hadi mwaka wa fedha 2024/2025, ambapo thamani ya uwekezaji wa serikali katika kampuni hizo imefikia shilingi trilioni 3.6, ikiwa shilingi trilioni 1.94 zimewekezwa katika kampuni za ndani.
CEOs and directors, in line with the potential, the government through DIRA 2050 seeks to raise the contribution of non-tax revenue in the national budget from the current 3% to 10% within 5 years. Non-tax revenue, not necessarily dividends from
Serikali inalenga kuongeza mapato yasiyo ya kodi kutoka asilimia 3 hadi 10 ndani ya miaka 5, sawa na takribani trilioni 5 kwa mwaka.
your corporations. This is equivalent to an annual contribution of about 5 trillion shillings, which may sound ambitious, but we believe it's achievable.
Lengo hili linaweza kufikiwa kupitia mabadiliko ya uongozi kutoka usimamizi wa kawaida kwenda uongozi wa kimkakati kwa kuzingatia utabiri wa mbele, wepesi wa maamuzi na ubunifu, pamoja na kuboresha matumizi ya uwekezaji ili kuleta matokeo bora ya kiuchumi na kifedha.
This is where we need deliberate shift of directors' mindsets and mode of operation from traditional oversight towards foresight-driven leadership.
Kwa upande wake, msajili wa hazina Nehemia Mchechu anabainisha mafanikio yaliyopatikana.
Allow me to highlight the growing importance of the government investment in minority interest companies.
Serikali ina uwekezaji katika taasisi 56 za ndani na nje, ambapo 46 ni za ndani zikihusisha sekta mbalimbali za kimkakati. Ndani ya miaka 5 thamani ya uwekezaji imeongezeka kutoka trilioni 1.54 hadi kufikia trilioni 3.6, huku gawio likikua kwa asilimia 357 kutoka bilioni 58 hadi bilioni 266. Inatarajiwa gawio kufikia karibuni bilioni 400 mwaka huu.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma ambaye pia ni mbunge wa Tarime Vijijini, Mwita Waitara, anaeleza manufaa ya mkutano huo.
Kwa hiyo forum hii itaboreshwa zaidi kwa sababu tunataka tuone pia wale watendaji wenyewe masio hao wanafanya kazi hii, tunataka uone wakiwa na perform. Yaani mtu hatadumu kwenye shirika kwa sababu tu ameteuliwa, hapana, atadumu kwenye shirika kulingana na kazi aliyofanya. Hata wenye viti wa bodi hawa watakuwa wanachaguliwa kwa vigezo, kwa ushindanishi. Ndio mwelekeo ambao tunao. Kwa hiyo mjadala huu ni mjadala muhimu sana, mjadala mpana ambao kwa kweli utaenda. Kwa kama mtu atapewa nafasi ya kuwa CEO wa shirika ambalo serikali imewekeza kwa ajili ya Watanzania, halafu akaanda perform, ina maana muda huu mkataba wake utafanya nini? Utaisha. Hilo ni jambo jema sana.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, tuelekee mkoa wa Pwani ambapo mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amekanusha vikali taarifa zinazosambaa kuhusu usalama wa miundombinu ya maji, akizitaja kuwa ni propaganda zisizo na msingi. Amesema serikali imeweka ulinzi wa kutosha pamoja na matumizi ya teknolojia ya kisasa inayowezesha ufuatiliaji wa vyanzo vya maji na miundombinu yake muda wote, hivyo hakuna sababu ya wananchi kuwa na wasiwasi.
DAWASA anatumia maji yanayopatikana. Kama hakuna, hana sehemu ya kupata maji kuwaletea wananchi. Ili maji yapatikane, ni wajibu wetu sisi kama waheshimiwa madiwani ambao ni wawakilishi wa wananchi, lazima tuhakikishe vyanzo vya maji tunavilinda. Lazima tuhakikishe sheria za kulima mita zile kutoka ilipo mto, tusilime mita 60 kwa sababu tukilima tunazidi kujaza tope pale. Na sasa hivi mnatumia karibu milioni ngapi kwa kusafisha maji? Milioni 50 kwa siku, milioni 50 kwa siku kwa sababu ya tope. Tuweke utaratibu mzuri wa matumizi mazuri ya ardhi. Wafugaji wasiingize mifugo kwenye mto, kwanza inapokuja inaharibu na kingo. Lakini kule kule kwenye maeneo yetu, waheshimiwa madiwani, ndio watu wanachepusha maji kutoka mtoni kwenda sehemu zingine. Itakuwa ni kazi ngumu kwa DAWASA na watu wa bonde kila siku kutembelea mto mzima kuweza kuona sehemu gani watu wamechepusha maji. Sisi tumefanya hiyo kazi, lakini mtusaidie, tusaidieni katika maeneo yetu. Mimi nashukuru waheshimiwa madiwani wako hapa na watendaji wa kata. Ni governance structure ya chama, governance structure ya serikali iko hapa. Tatizo kubwa lingine ambalo tulikuwa tunapambana nalo na DAWASA wanapambana nalo ni issue ya non revenue water, maji yanayomwagika au yanayoibiwa, watu wanatoboa mabomba. Hawa watu wako kwenye maeneo tunayoyasimamia sisi.
DAWASA kama uzalishaji ni gharama ya uzalishaji ni kubwa kuliko mapato. Hawa hawafanyi biashara, lakini lazima wapate pesa za kujiendesha, watu walipe bili. Lakini pia jamani, tunasikia duniani wanasema kama kuna vita nyingine ya dunia itatokea, itakuwa ni chanzo ni maji. Kuna nchi ambazo zinapakana na mto Nile, mnafahamu vurugu yake, Egypt, Ethiopia, Sudan, mnajua. Hata sisi kutumia maji ya Lake Victoria tulikuwa tunazuiwa, ni mikataba iliingiwa zamani wakati wa ukoloni, haturuhusiwi mpaka wenzetu kule wenyewe ambao wanayachukua kutoka kwenye mto wetu, kwenye ziwa letu, wanamwagilia, watupe kibali sisi hapa. Lakini serikali imepambana, ndio mnaona sasa tumeanza kuchukua maji kutoka Lake Victoria.
Tuchukue nafasi hii kuwajulisha wananchi wote kwamba hali ya huduma sasa hivi maji kwenye mto imeimarika, na leo kama ambavyo umejaribu kuweza kuona kuna maji ni mengi ambayo yamepatikana baada ya mvua hizi kuweza kunyesha. Kwa Dar es Salaam mahitaji ya maji yamezidi kuongezeka sana kwa kiasi kikubwa sana kulingana na hali halisi inavyokuwa inaongezeka. Kwa takwimu ambazo tumefanya tathmini, tunaona kwamba hali ya mahitaji ya maji katika maeneo ya huduma ya DAWASA yote, kwa maana Dar es Salaam, Pwani na maeneo tunayogusa ya Morogoro na Handeni, inaenda takriban lita milioni 772 kwa siku. Lakini uzalishaji wetu unaona kwamba uwezo wetu ni lita milioni 555,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna upungufu ya kulinganisha na mahitaji. Lakini pamoja na upungufu huo uliopo, kama DAWASA tunaendelea kusimamia hali ya huduma ya maji tunayozalisha kuhakikisha kwamba yanawafikia wateja na kuendelea kuboresha huduma ya maji. Kwa hiyo kuna mipango ambayo ipo ambayo serikali mingine inaendelea na mingine ipo katika kipindi cha miaka 5. Moja ya hatua muhimu sana tunayoendelea nayo ni kuhakikisha kwamba mto wetu wa Ruvu ambao unachangia zaidi ya 87% ya uzalishaji tunaozalisha kwa sasa unakuwa na maji muda wote, muda wa masika na muda wa kiangazi. Serikali ya awamu ya sita imefanya maamuzi ya kuanza kutekeleza mradi mkubwa sana wa bwawa la Kidunda ambao utahifadhi maji haya katika kipindi hiki cha mvua kama ambavyo mnavyoona, kusudi haya maji yaweze kutusaidia katika kipindi cha kiangazi. Utekelezaji wa mradi huu unaenda vizuri na sasa hivi tuko zaidi ya 47% ya utekelezaji na zaidi ya bilioni 336 kwa hela za ndani ya serikali zimetolewa na zinaendelea na utekelezaji. Maelekezo ya serikali na sisi ambavyo tumeyachukua tunatembea nayo kuhakikisha mradi huu unakamilika ufikapo mwezi Desemba 2026, angalau sasa tuweze kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hatua ambayo itatusaidia sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji katika mto wetu muda wote, iwe masika na iwe kiangazi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Watu wanne wanaotuhumiwa kama majambazi wameuawa jijini Mbeya. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV. Mimi ni Mindi Josefu. Watu wanne wanaodhaniwa kuwa majambazi wameuawa na wananchi wenye hasira kali katika eneo la Uyole sokoni jijini Mbeya kufuatia tuhuma za kujihusisha na matukio ya uporaji na upigaji nondo usiku. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema tukio hilo limetokea Machi 15 mwaka huu majira ya saa 4:45 asubuhi, ambapo walifanikiwa kuwaokoa watuhumiwa hao na kuwapeleka hospitali ya rufaa.
Katika eneo la Uyole sokoni jijini Mbeya, kundi la wananchi waliojichukulia sheria mkononi walizingira watu wanaodaiwa kuwa ni wahalifu wanaojihusisha na matukio ya uporaji na upigaji nondo majira ya usiku, ambao walikuwa wamejificha ndani ya nyumba mojawapo iliyoko katika eneo hilo la Uyole. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia askari wa kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na matukio ya uhalifu walifika eneo hilo na kukuta kundi la wananchi wakiwashambulia watuhumiwa hao kwa kutumia mawe pamoja na silaha za jadi. Askari wetu waliweza kufanikiwa kuwaokoa jumla ya watuhumiwa 6 kutoka mikononi mwa hao wananchi waliokuwa na hasira, na katika kuwaokoa waliweza kuwakimbiza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kupata matibabu, kwa sababu kwa kipindi hicho walikuwa wamejeruhiwa Sehemu mbalimbali za miili yao. Kwa hiyo wakati wanafikishwa hospitalini, kati ya wale watuhumiwa sita waliokamatwa au waliookolewa kutoka kwenye kundi la wananchi, wanne walifariki dunia wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa.
Aidha, Kuzaga amesema baadhi ya watuhumiwa wameendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Aidha, watuhumiwa wengine wawili waliokuwa wamepata majeraha kipindi hicho waliookolewa, kutokana na majeraha madogo waliokuwa nayo walitibiwa na kuruhusiwa kutoka hospitalini, ambao ni Raksi Hamisi mwenye umri wa miaka 23 na Pasco Aroni mwenye umri wa miaka 32. Wote hawa ni wakazi wa Uyole ambao kwa sasa wanaendelea kushikiliwa na kuhojiwa na kikosi maalum cha askari kwa ajili ya kupata ushahidi muhimu ambao utawaunganisha na baadaye waweze kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizi ambazo tumezitaja za kuvamia watu na kuwapiga nondo, kuwakata mapanga na kufanya uvunjaji na kuiba mali zao.
Baadhi ya waathirika wa tukio hilo wameeleza hali ilivyokuwa, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatoa ombi hili kwa serikali.
Nilivamiwa nikiwa nimelala nyumbani, jamaa akaiba baadhi ya vitu na kunijeruhi.
Mtoto wangu ameuliwa katika hili siku ambaye alikuwa ameuawa nyumbani kwake. Nilimpa nyumba, mimi naishi nyumba nyingine, mimi na Isese yuko sai. Ameuawa, tumemzika jana.
Mahakama yetu inafanya kazi vizuri, najua wanatenda kazi nzuri kabisa, lakini wapunguze kuachilia wahalifu. Wanatamba mtaani, wanalitukana jeshi la polisi, wanasema jeshi la polisi mnatupeleka kule, kesho nitarudi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Watanzania kuwa na subira na kuvumiliana na kuepuka vitendo vya ubaguzi, bali waendelee kushirikiana na kushikamana hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tumejifunza mengi nyuma. Kuna mtihani mkubwa ambao wa kuangalia tuliyojifunza katika mwezi huu wa Ramadhani tunayatekeleza kwa kiasi gani katika miezi 11 ijayo. Tumejifunza subira, je, tunaweza tukavumiliana? Tumejifunza kupendana, je, tutapendana baada ya Ramadhani? Tumejifunza kushirikiana na kushikamana, je, tutaendelea kushikamana na tutaendelea kushirikiana? Tumejifunza kutokuwa na ubaguzi, je, tutaendelea kutokuwa na ubaguzi? Mwezi Ramadhani utatoa jawabu kwa miezi 11 ijayo kwamba tulipasi mtihani au tumefeli.
Kumbusha umuhimu wa kuwajali wengine, kusaidiana na kuimarisha mshikamano katika jamii. Haya ni maadili muhimu ambayo pia yanaendana na misingi ya utendaji wetu katika benki kama taasisi ambayo tunatambua wajibu wetu katika kuchangia maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Katika benki yetu ya CRDB tunaamini kuwa maendeleo ya kweli hayawezi kutenganishwa na maadili ya kiroho na imani za dini zetu. Ndio maana tumekuwa tukitambua na kuheshimu nafasi ya dini katika kujenga misingi ya weledi kazini, kufanya kazi kwa uadilifu, uaminifu, kuheshimiana na kutendeana mema sisi kwa sisi.
Kama taasisi, dhamira yetu si kutoa huduma za kifedha pekee, bali pia kuwa chachu ya maendeleo, kusaidia biashara kukua na kuwainua watu katika jamii yetu. Ramadhani pia inatukumbusha kuwa kutoa ni baraka. Mwenyezi Mungu anatufundisha kuwa sadaka na wema ni kama mbegu inayopandwa ardhini, inayoota na kuzaa mazao mengi zaidi. Hii ina maana kwamba kila wema tunaofanya hurudi kwetu kwa baraka nyingi. Na nichukue fursa hii kipekee sana kuwashukuru sana wateja wetu ambao wanatumia huduma yetu ya Al Baraka Banking ambayo inafuata amri za Mwenyezi Mungu. Tunafanya vizuri, hatujivunii hivyo, ni kwa sababu ya imani yenu, na si kazi yetu ni kuhudumia zaidi.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mkuu wa mkoa wa Kagera Kanali Yahaya Kido amesema elimu ya kodi mlango kwa mlango inayotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa wafanyabiashara imeongeza uhiari wa kulipa kodi na kusisitiza kuwa elimu hiyo iwe endelevu. Ameyasema hayo alipotembelewa na mkurugenzi wa elimu ya mlipa kodi na mawasiliano wa TRA Bwana Richard Kayombo ofisini kwake, ambapo zoezi hilo la elimu ya kodi mlango kwa mlango linaendelea mkoani hapo tangu tarehe 9 Machi 2026 na litamalizika tarehe 18 Machi 2026.
Kwanza ni washukuru hii timu ambayo imetoka makao makuu kwa dhumuni lenu katika huu mkoa wetu. Tushukuru sana, tushukuru sana. Kwa upande wa elimu mnayotoa ni jambo la kimsingi na ni muhimu sana. Hili litaleta manufaa ya upande wa ulipaji kodi. Hii inatokana kwamba uelewa watakaopata wananchi wetu hususan mkoa wa Kagera watakuwa na uwezo wa kujua sheria na ushawishi wa kuweza kutoa kodi. Mkoa wetu umepakana sana na maeneo jirani ambao kuna entry point ni nyingi zilizo rasmi na zisizo rasmi. Pindi wananchi wakapata elimu kuhusiana na ulipaji kodi na taratibu za ulipaji kodi, bila shaka watakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuwa na ufahamu ambao utawapelekea kutekeleza masuala haya kwa wema zaidi. Na hii pia itaondoa migogoro. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kagera wapokee mafunzo haya yanayotolewa kutoka maeneo moja na kwenda maeneo mengine, ili wawezeshe kuwa na ufahamu wa ulipaji wa kodi. Watoe ushirikiano pindi wanapofikiwa na wataalamu wa utoaji wa elimu. Hii itawawezesha kujua na kupambanua taratibu zinazotakiwa kufuatwa. Hali hiyo itaondoa migogoro na itakuza mahusiano kati ya chombo cha ukusanyaji kodi TRA na wao wananchi. Haya yote ni kwa ajili ya malengo na maendeleo ya mkoa wetu. Serikali itapata mapato, basi huduma za kijamii zitaweza kuendelea. Kwa hiyo nitoa wito kwa wananchi wa Kagera waweze kupokea elimu hii na kuifanyia kazi. Asanteni sana.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea tutakuletea mkusanyiko wa habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
TV. Biashara na uchumi.
Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Jeremia Isaya. Benki ya Maendeleo TIB kwa kushirikiana na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP leo Machi 17, 2026 wamesaini hati ya makubaliano yenye lengo la kuendeleza mifumo bunifu ya uhifadhi wa maendeleo na kuchochea mageuzi ya kijamii na kiuchumi nchini. Ushirikiano huo unalenga kufungua fursa za uwekezaji katika sekta za kimkakati ikiwemo nishati jadidifu, biashara ndogondogo na za kati, uchumi wa buluu pamoja na miradi ya vijana.
Leo tunashuhudia utiaji saini wa hati ya makubaliano yani MOU kati ya Benki ya Maendeleo TIB na Shirika la Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, hatua inayodhihirisha dhamira yetu pamoja na kuendeleza maendeleo jumuishi na endelevu hapa nchini Tanzania. Maeneo ya ushirikiano ambayo tuko nayo pamoja na UNDP, tutajikita kwenye upande wa nishati jadidifu katika kukuza uwekezaji katika nishati safi na endelevu ili kuimarisha upatikanaji wa nishati na kusaidia ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile tutajikita katika biashara ndogo na za kati, yani SMEs, katika kuongeza upatikanaji wa mitaji, kukuza ubunifu wa biashara na kuimarisha mchango wa sekta hii katika uchumi wa taifa letu. Waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, tunaingia kwenye dira 2050. Katika dira zile sekta ambazo zinachochea uchumi ziko zaidi ya 9. Sasa sisi kama benki na UNDP tutajikita katika kuangalia yale maeneo hasa matatu niliyosema. Kwanza katika kuhakikisha kwamba katika uandaaji wa zile ile miradi ya ambayo itakuwa submitted kwa ajili ya kuombewa fedha, basi inafikia viwango ambavyo vitakuwa vya kimataifa na ili tuweze kuuza zaidi kwa kuiuza kwa au kuweza unapotafuta financing iweze kupata financing kwa urahisi zaidi.
Moto unaoendelea kuwaka umeteketeza kiwanda cha kutengeneza nywele za urembo kwa wanawake Rasta kilichopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo mkubwa ulioanza toka saa 8 usiku, hakuna taarifa za majeruhi wala vifo. Mtazamaji, tuangazie viwango vya ubadilishaji wa fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2567.17 na kuuzwa kwa shilingi 2592.85. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3414.34 na kuuzwa kwa shilingi 3448.49. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2949.43 na kuuzwa kwa shilingi 2978.92. Yen ya China imenunuliwa kwa shilingi 372.22 na kuuzwa kwa shilingi 375.94. Yen ya Japan imenunuliwa kwa shilingi 16.13 na kuuzwa kwa shilingi 16.29. Rand ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 153.38 na kuuzwa kwa shilingi 154.91. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 19.83 na kuuzwa kwa shilingi 20.03. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa senti 1.75 na kuuzwa kwa senti 1.76. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa senti 0.68 na kuuzwa kwa senti 0.68. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa senti 0.85 na kuuzwa kwa senti 0.87. Na hii ni tamati ya habari za biashara na uchumi.
Biashara na uchumi.
Asante Jeremia Isaya katika habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Ni habari za kimataifa tukianzia nchini Nigeria. Watu 23 wameuawa Maiduguri nchini Nigeria kufuatia shambulio. Mashambulio hayo yametajwa kuwa mabaya zaidi kuwahi kutokea katika mji huo ndani ya kipindi cha hivi karibuni. Watu wasiopungua 23 wameuawa na zaidi ya 100 kujeruhiwa katika mashambulizi yanayodhaniwa kuwa ya kujitoa muhanga yaliyofanywa usiku wa kuamkia leo katika mji wa Maiduguri kaskazini mashariki mwa Nigeria. Mashambulio hayo yametajwa kuwa mabaya zaidi kuwahi kutokea katika mji huo ndani ya kipindi cha hivi karibuni. Wakazi na watoa huduma ya dharura wameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba milipuko iliripotiwa katika maeneo matatu yaliyokuwa na msongamano wa watu kwenye mji mkuu huo wa jimbo la Borno, ikiwa ni pamoja na kwenye soko kuu na eneo la kuingia hospitali ya mafunzo ya chuo kikuu cha Maiduguri. Hakuna kundi limedai kuhusika na mashambulio hayo, japo yanashukiwa kufanywa na Boko Haram. Kwingineko, Umoja wa Ulaya unaamini njia za kidiplomasia zinapaswa kupewa kipaumbele kutatua mvutano kuhusu mlango bahari wa Hormuz. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema Umoja wa Ulaya unataka njia za kidiplomasia zitumike kutafuta mwafaka wa kufungua mlango bahari wa Hormuz. Kauli hiyo imetolewa baada ya miito ya Rais Donald Trump wa Marekani ya kuwataka washirika wake wapeleke meli za kivita kwenye eneo hilo kutoa ulinzi kufuatia vita dhidi ya Irani. Kallas ameweka wazi kwamba hakuna anayetaka kuhatarisha maisha ya watu wake katika mlango bahari wa Hormuz, na kwa hivyo kuepusha mgogoro wa chakula, mbolea na nishati, njia za kidiplomasia zinapaswa kutumika kuutatua mgogoro huo. Rais Donald Trump ameyatishia mataifa ya jumuiya ya NATO kwamba mustakabali wao utakuwa mbaya ikiwa yatakataa kupeleka meli za kijeshi kwenye mlango bahari wa Hormuz. Ujerumani na mataifa kadhaa ikiwamo Japan, Poland, Uhispania, Sweden na Australia yamekataa wito wa Trump. Tuhitimishe na taarifa ifuatayo. Waziri wa ulinzi wa Israeli, Israel Katz, amesema mkuu wa usalama wa Irani Larijani ameuawa kwenye mashambulizi ya jeshi la Israeli ya kuamkia siku ya leo Jumanne. Ripoti zilizochapishwa muda mfupi uliopita na shirika la habari la AP zimesema mkuu wa usalama wa taifa wa Irani Ali Larijani ameuawa. Shirika hilo limemnukuu waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz. Irani haijathibitisha ripoti hizo. Vyombo vya habari vya Israeli awali viliripoti juu ya kulengwa kwa mkuu huyo wa usalama wa Irani, lakini havikwenda umbali wa kuthibitisha mara moja juu ya kuuliwa kwake. Kwa upande mwingine, mashambulizi ya droni na makombora ya Irani dhidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu yamesababisha mlipuko kwenye tenki la mafuta katika eneo la pwani la mashariki mwa nchi hiyo linalopakana na Oman. Taarifa za kushambuliwa kwa mara nyingine eneo la Fujairah zimekuja baada ya Umoja wa Falme za Kiarabu kufunga kwa muda anga yake kufuatia vitisho mashambulio ya Irani. Jeshi la Marekani limesema wanajeshi wake 13 wameuawa na wengine 200 wamejeruhiwa. Tamati ya habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, mara baada ya mkusanyiko wa habari za kimataifa ni wasaa wa kuelekea dimbani sasa kuangazia ya kimichezo na mwanamichezo wetu Johannes Michael yuko hapa ndani.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tukianzia hapa nyumbani ambapo ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea kutimua vumbi kwa kesho, ambapo kikosi cha Tanzania Prison kitamwalika Singida Black Stars, ambapo kocha mkuu wa Singida Black Stars Othman Najali amesema kikosi chake kimejiandaa kuwakabili Tanzania Prison kuhakikisha wanapata ushindani wa kutosha zaidi, huku kocha Sajigu amesema wanatambua matokeo ya mwisho kwa wapinzani wao yalikuwa mazuri na hivyo wamejipanga kuhakikisha wanakuwa na safu nzuri ya ushambuliaji ili kupata alama tatu wakiwa nyumbani.
Sisi kiujumla tumejiandaa vizuri na mchezo dhidi ya Singida. Unajua Singida wametoka kupata ushindi juzi na Mbeya City, ushindi mnono. Kwa sisi bado tuko pale pale, tunasimama kuwa tunacheza na timu za kaliba ambazo zinaelekeana. Singida ni timu nzuri ambayo ina technical staff nzuri, ina wachezaji wenye quality ya juu. Kwa sisi kama Prisons setup yetu itakuwa ni ile ile, lakini kwa tutajitahidi kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo, na ukizingatia Singida United wametoka kupata matokeo na walikuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri kimsingi niseme tu maandalizi yetu yamekamilika, ingawa leo tuna mazoezi ya mwisho jioni. Kwa tupo tayari kwa ajili ya kushindana na Singida United.
So it will be our last game in this succession of matches against a team that we have a lot of respect for them. Tanzania presents the team that make the last game against a strong team. Their mission was very difficult.
If you see their performance do it against Azam or against Yanga, we see that they have a quality, maybe their position in the ranking cannot explain the real quality of this team. We know that it will be difficult for us. We are prepared for that, but also we come with a lot of confidence in our group. We trust our identity, we trust our growth like a team. So now our preparation, we don't have a lot of time to do it. After our last game that we do it, we have only 2 days. So the preparation was based on the mental aspect that we need to work more and more on, and also prepare some specific details about principally our opponent and also the quality.
Na panapo taarifa nyingine kuhusiana na uzinduzi wa mbio za Arusha Tourism Marathon umefanyika leo ikiwa ni maandalizi ya tukio hilo linalofanyika katika jiji la Arusha kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 mwezi huu, ambapo mbio hizo zinatarajiwa kukutanisha washiriki kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, zikiwa na lengo la kuhamasisha michezo sambamba na kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini. Akizungumza katika uzinduzi huo, mratibu wa Arusha Tourism Marathon Colonel Evarist amesema mbio hizo zitahusisha umbali wa kilomita 5, 10, 21 na 42 ili kutoa fursa kwa watu kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi, lakini wakati huo wanafanya utalii wa ndani.
Tourism Marathon inafanyika Arusha ambapo tuna expect itaanza kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Tourism Marathon hii itajumlisha mbio kuanzia kilomita 5 ambayo tunaita fun run, ile ambayo ya kukimbia na familia, then kilomita 10, 21 pamoja na 42. Katika marathon hii itakuwa na nafasi ya opportunity tofauti tofauti. Ya kwanza ni kutembelea kivutio cha utalii cha Arusha National Park, cha pili ni upandaji miti, cha tatu kutembelea House of Culture au Coffee Plantation za kule Arusha, na kikubwa zaidi ni zawadi ambazo tutazigawa kwa mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Kama ambavyo ilishaongeleka before, mshindi wa kwanza atapata fursa ya kupata gari. Hatutataja ni aina gani ya gari, lakini mshindi wa kwanza atapata gari, mshindi wa pili atapata safari ya kwenda Dubai, na mshindi wa tatu atapata safari ya kwenda South Africa. Hii ni kwa wale wa kilomita 42, lakini kwa kilomita 21 kushuka chini, mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu wote watapata hela. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo ni wewe sasa Mtanzania uchague ukimbie wapi, lakini ndio nafasi sahihi. Vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Arusha, Tanzania kwa ujumla, I think sasa ni wakati sahihi. Jisajili sasa kupitia Haso Sasa, nunua tiketi yako mapema, usije ukasema oh, ndalipia siku zikaribia kuisha. Hapana, lipia tiketi zako mapema ili upate fursa ya kuja kushiriki katika hii marathon.
Tiketi zitapatikana kupitia tovuti rasmi itakayoachiliwa jioni ya leo, ambayo mkigusa tovuti hiyo mtachagua mnachukua class gani ya ticket, ambayo kuna class tier 1, class tier 2 na class tier 3. Mkisha select mtapata uwezo wa kuamua mnachagua mnaenda mnachukua ticket za watu wangapi, idadi. Baada ya idadi utachagua njia ya malipo, kama ni kwa kadi, kwa mtandao wa simu. Kwa kadi pia hiyo itaruhusu pia watu ambao ni wageni, foreigners, kuweza kununua tiketi pia kupitia kadi zao za benki. Baada ya hapo utapata control number itakayokuja kwenye simu yako, utakao umeiandika, ikiwemo barua, taarifa zako za binafsi, ikiwemo barua pepe, namba ya simu na jina lako kamili. Ukipata control number utakuwa na uwezo wa kuilipia hiyo tiketi. Baada ya kukamilisha malipo yako utakuwa umekamilisha usajili wako.
Marathon hii tumeileta aina ya peke yake. Tunatoa zawadi, na zawadi yenyewe si zawadi ya kitoto, ni usafiri, gari. Kwa hiyo nadhani watu watajitokeza kwa wingi. Hakuna kitu chochote cha michezo ukianzishe useme tu natoa zawadi eti ya mbuzi sio ng'ombe. Gari. Yaani hata usiotokeza kwenye marathon lazima ajitokeze. Kwa sababu ana ile gari analichukua nani na nani mshindi wa pili na nani mshindi wa tatu. Kwa hiyo watu wengi watajitokeza, sio mkoa wa Arusha, mikoa yote Tanzania nzima. Na ndio maana nikawaita hadi wasanii wote nao.
Na moja kwa moja tuchukue pipa hadi kimataifa ambapo kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba na Yanga Haruna Niyonzima atastaafu rasmi soka baada ya msimu huu kumalizika msimu wa 25-26 kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Rwanda FERWAFA. Niyonzima anayechezea AS Kigali kwa sasa amekuwa katika mchakato wa kuandaa mechi ya kumwaga rasmi ambayo itashirikisha mastaa wa soka nchini hiyo. Mbali na Simba, Haruna Niyonzima amewahi kuvitumikia vilabu vya nchini Rwanda ambapo alishawahi kucheza klabu ya APR, Lion Sport za zote zikiwa za nchini Rwanda. Na panapo taarifa nyingine kuhusiana na michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itaendelea leo Machi 17 mwaka 2026 kwa michezo minne ya mkondo wa pili hatua 16 bora, huku mabingwa watetezi Paris Saint-Germain wakirudiana na wababe wa England Chelsea baada ya ushindi mnono wa mabao 5-2 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Baada ya ushindi mnono wa mabao 3-0 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa wa kihistoria ligi hiyo, Real Madrid watarudiana na Manchester City katika dimba la Etihad, ambapo Manchester City wenyewe wamejiandaa kuweza kumkabili vizuri Real Madrid. Washika mitutu Arsenal the Gunners watachuana na vigogo wa Ujerumani Bayer Leverkusen katika dimba la Emirates baada ya timu hizo kutoshana sare nguvu ya bao 1-1 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, ambapo kikosi cha Arsenal kiliweza kulazimisha sare kikiwa ugenini. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Mindi Joseph kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa leo.
Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Asante mwanamichezo Johannes Michael kwa habari za michezo. Mtazamaji, tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu, na naomba nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo, ambapo kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Wakati mifumo ya upepo inaonyesha kuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ukanda wote wa pwani, lakini pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, lakini pia pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Dodoma, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Mwanza, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Mbeya, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Kilimanjaro, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Morogoro, vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Lakini pia hata kwa Arusha vipindi vya mvua na ngurumo vinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tupate muhutasari wa yale tuliyokuwa nayo. Maadhimisho ya kumbukizi miaka 5 ya kifo cha JPM yafanyika Chato. Na kimataifa ni watu 23 wameuawa Maiduguri nchini Nigeria. Na katika michezo, Tanzania Prisons kukuana na Singida Black Stars kesho katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji, nafika tamati katika ulimwengu wa habari. Kwa niaba ya timu nzima ya Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Endelea kutazama vipindi vyetu kutoka hapa Sky TV.